Si bana, mambo vipi? Hii hapa ni Clam VEVO TV na Trend TV na Dimpo TV, lakini leo tupo na mdau ambaye masuala mazima ya tasnia ya burudani na kadhalika. Eh bana, mwenetu kwanza mambo vipi?
Kama kawaida mwanangu, mishe vipi?
Eh bana, mishe safi za muda mrefu kaka.
Ah bwana, unyama, Mungu anasaidia bwana.
Bwana, unaona naendelea huko mjini kaka?
Niambie, ya, mambo ni mengi. Maana kwanza kuna story ya Zuchu ana trend sana sasa hivi kuliko mtu mwingine yoyote. Zuchu Diamond tunaona worldwide sasa hivi. Au unazungumzia story ipi kaka?
Kaka, sasa hivi nasikia kuna watu wamevunja rekodi. Yaani kuna rekodi ambayo imewekwa, lakini kuna yani rekodi imewekwa ndani ya msimu mmoja, lakini huo huo kuna mshikaji kaja kuvunja hiyo rekodi.
Ah, masiala bwana.
Kaka, watu sio wema.
Eh?
Lakini
Unazungumzia story ipi hapo?
kaka, ili kwanza tuliike pembeni kidogo, ila kuna story fulani hivi hot sana. Nataka uangalie hii clip hapa.
Ndio.
Angalie kwanza hii clip hapa. Alafu niambie kwa maadili ya Kitanzania imekaaje hiyo kitaalamu.
Oh. Huyu ni nani huyu? Maana naona mtu huyu ni AZIZI KI.
Wewe ni AZIZI KI.
Okay, sawa sawa. Sasa hii huyu nani huyu ni binti gani huyu tena?
Huyo unayemwona hapo si mamake na Hamisa Mobetto.
Ah, masiala bwana, kweli?
Kaka, mwangalie vizuri kaka, huyo mama yake na Hamisa Mobetto kaka.
Ah, hii video sijaiona mwanangu, imeanza kutrend leo nini?
Kaka, hiyo leo asubuhi hapa tumetoka tu mtandaoni tumekutana nayo.
Sasa bwana, bwana, mbona sasa vitu vyeusi? Yaani hapo ni nini? Yani kuna ugomvi au lakini kama ingekuwa ugomvi ingekuwa vagi, si ndio?
Sasa kwanza nikuulize, hivi inawezekanaje unakuwa na mkwe wako usiku kama ule sehemu za burudani?
Kwanza kabisa bwana, hii ndio issue ambayo waga tunazungumziaga kwamba mambo ya maadili. Umeona eh? Ehe, alafu sasa hivi vitu tulikuwa tuvi expect sana kutoka kwa watu wazima, watu ambao wamejifungua, wana watoto wakubwa kiasi hiki. Umeona? Sasa huwezi ukawa unaenda kuzungumza na mkweo sehemu kama hiyo. Maana hapo naona kuna bia, kuna watu hapo wamekaa pembeni. Huyu ni mtu tu karekodi kaposti, si ndio? Manake ni kwamba bwana. Kwanza kabisa hii issue kama iwapo Hamisa hajui kwamba huyu mama yupo huku na huyu AZIZI KI ni tatizo hilo. Yaani red flag namba moja. Alafu pili da. Sasa hapo huyu mama alikuwa anataka nini?
Au mama si umemwona pale kwenye ukumbi wa starehe alafu kamshika kabisa mkono mkwewe.
Yaani kama vile anamzuia yani kuna yani kwa kifupi ni kwamba kwanza kabisa hii issue ya watu kwenda kuzungumzia baa, nyinyi ni Wachaga? Eh? Nyinyi ni Wachaga, mnaendaje kuzungumza vitu baa? Wewe na mkweo unaenda kuzungumza baa, yani mnaenda kuzungumza sehemu ya starehe, mnazungumza nini? Unajua sehemu ya starehe ni kwa ajili ya starehe. Yaani unaendaje kwenye starehe na mkweo? Umeona? Kwa sababu ukienda sehemu kama hizo ni iwe ni baa, iwe ni resort, iwe ni nini, ni sehemu ya starehe. Unashaelewa? Iwe ni hoteli, umeona? Hiyo ni sehemu ya starehe. Sasa sehemu ya starehe watu wanaendaga na watu wao wa karibu, washikaji, nini, marafiki, umeona? Mashemeji, umeona bwana? Wapenzi wao, wake zao, ushaelewa? Waume zao, umeona? Wewe unaendaje sehemu ya starehe na mkweo? Mnaenda kufanya starehe gani?
Alafu pale inaonekana kabisa Hamisa hayupo.
Of course hiyo pia ni pointi nyingine tena. Hamisa hayupo. Alafu sasa kitu kibaya zaidi ni kwamba hivi vitu inakuwaje ufikirie unakuja kuvifanya mbele za watu? Unajua kabisa kwamba sasa hivi kila mtu ni mwandishi wa habari, kila mtu sasa hivi anarekodi, anaposti. Unafanyaje vitu kama hivi? Ni kwamba hata kama umelewa inatakiwa kidogo uwe unajicompose. Unaelewa bwana, yani unajipreserve wewe mwenyewe. Kwa sababu unajua kwamba sasa hivi hii mitandao bwana sio kitu kizuri. Anytime unaweza ukajichanganya. Umeona? Sasa imekuwaje bi mkubwa anamng'ang'ania? Maana hapo inaonekana kama vile kwa anamlazimisha kitu kijana au anamng'ang'ania kwa mujibu ambavyo inavyoonekana kwenye hiyo video, yani inavyoonyesha. Umeona?
Hapa inaonekana kama anataka kumkisi fulani hivi.
Toba.
Alafu mkwewe
Ni kweli ukisema maana hapo sasa narratives zinakuwa kila mtu anakuja na story yake sasa. Inabidi wa clear the air. Yani inabidi wenyewe pia wafanye interview waelezee kwamba nini kimetokea hapo. Maana vinginevyo kila mtu atakuja na point yake kwamba bwana anataka kumbusu. Umeona? Kwa sababu wabongo si unajua tena hawakawii kuzusha. Umeona? Ukiweka tu kitu mtandaoni, yani ukiwapa kichwa cha habari story nzima wanakuja nayo. Umeona bwana? Sasa kwa hii kinachoonekana inaonekana kweli ukisema anataka kumkisi inaonekana kama kweli anataka kumkisi. Na kijana alikuwa anamzuia na umeona kama vile kijana ameondoka kama vile hajapenda kilichotokea. Sasa mambo ni mengi. Umeona bwana? Alafu pia vile vile da sasa hiyo mbona mbaya sasa. Yaani hiyo mbaya kidogo. Kama anataka kumkisi inakuwaje sasa unataka kumkisi mkweo?
hivi, na ishawahi kutokea kwamba mkwewe anamshika kiuno, yaani mkwe wako anakushikaje kiuno?
Haipo. Yaani hiyo haipo. Kwanza kabisa ni kwamba ni katika watu wote katika familia kama umeoa, umeona bwana? Au kama wewe ni mtu mzima ambaye binti yako ameolewa, yani huwezi ukazoeana na mkweo. Mkweo obviously always lazima awe anakuogopa. Ushaelewa? Ndio maana kuna siku niliona huyu bi mkubwa alikuwa anajirekodi selfie na kijana pembeni.
Hivyo vitu hutakiwi kufanya. Yaani umeona Mama Dangote anavyo keep distance. Umeona? Au Mama Khadija Kopa ushamuona sasa hivi akiwa na ukaribu huo na Diamond.
Na karibu.
Umeona? Yaani hakunaga huo ukaribu. Mkweo unatakiwa umheshimu. Umeona? Yaani kivyo vyote vile hakuna mazoea. Hamwezi mkawa mnaongea pumba pumba, mnajirekodi selfie selfie nini. Hivyo vitu ni red flag. Umeona bwana?
Au wanataka waishi maisha ya kizungu.
Hamna mambo ya kizungu kibongo bongo. Umeona? Yaani mambo ya kizungu ni kizungu, kibongo kibongo. Yaani ukifanya vitu vya kizungu bongo havi make sense.
Umeharibu.
Umeharibu. Kwa sababu na huyo AZIZI KI anaonekana tu ni kijana mstaarabu. Umeona? Kwa sababu angekuwa kijana mwingine wa kibongo, anakupenyezea bwana.
Bongo ana kadogo.
Hawa bongo, vijana wa kibongo hawajali. Vijana wa kibongo ukijichanganya, unamsogelea sogelea, ajali huyu ni mkwe, huyu ni nini, anakuwekea kweli.
Kwa hapo kama kijana wa kibongo sasa hivi tunahesabia kuku na mayai.
Ah, long time. Msingeona hiyo video. Yeah, yani kwamba ni angekuwa kijana wa kibongo ambaye amevurugwa, hiyo video isingesambaa, yani hilo jambo lilikuwa limeshaisha behind the scene kinyamwezi. Umeona? Lakini sasa ndio hivyo, kijana anaonekana kwamba sio vitu vyake, hataki huo karibu huenda, lakini kwa jinsi ambavyo inaonekana. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Either kweli kuna jambo ambalo ni jeusi linaendelea, kijana hajapendezwa nalo, au kulikuwa kuna ugomvi. Umeona? Labda alikuwa anasuluhishwa kesi, wamegombana labda na Hamisa, akagombana na AZIZI KI, bibi mkubwa alikuwa anambembeleza AZIZI KI amsikilize Hamisa na nini, wanaombana radhi, akatoka nje ndo akawa anamzuia bwana usitoke. Lakini hata kama anamzuia au hata kama anataka kusuluhisha ugomvi, uwezi ukamshika mkweo kiuno. I make sense. Umeona sasa, kutokana na hiyo issue inapelekea watu huku mtandaoni wanaanza kuongea vitu vyeusi. Umeona bwana? Yani pale amezingua, uwezi ukamshika kiuno vile.
Alafu ukiangalia pia mama yake na Hamisa bado na yenyewe so jigo ujue mtu fulani hivi na
Yani of course ndo yale yale nawasema. Yani ni kwamba ni mkwe mwenyewe ndo hivyo, yani sio umri wake wani haujaenda hivyo, sio mzee. Umeona?
mtu kabisa.
Ni mtu fulani tu, yani ni mama wa makamu. Umeona bwana? Ndio maana nakwambia kwamba angekuwa ni kijana wa kibongo muuni, long time.
Sasa vipi kama AZIZI KI atakuwa anakula kuku na mayai?
Hilo swala kwa jinsi, kwa hiyo video inavyoonekana pale haipo. Hilo swala halipo. Kwa hiyo video inavyoonekana kwamba kijana anaonekana kabisa kwamba yani amekaza kwamba no no no, usinisogelee, usinikumbatie, usinisogezee mdomo, kaa huko. Umeona? Inavyoonekana kwa jinsi video inavyoonekana. Kwa sababu kama ingekuwa jambo lina nani, watu wangerekodi wakiwa kashikwa kiuno na yeye pia angemshika kiuno. Umeona hapo ungesema kweli hapa mwana mwenetu hapa anakoroga.
Au wanasema kwamba ukishalewa, yani ukishalewa mambo mengine yanakuwa yanakutokea tu automatically. Pombe tuseme labda mama AZIZI KI, mama Hamisa amelewa pale.
Ukilewa kitu chako cha ndani kabisa kinaonekana. Ushaelewa? Yaani mtu akilewa kitu chake cha ndani, ile desire yake ya ndani kabisa inaonekana. Ushanifahamu vizuri? Kwa maana ya kwamba yani kama wewe ni una siri za watu, ukilewa utazitoa. Ushaelewa? Yaani ukishalewa tu unatoboa siri. Bwana huyu bwana mwizi. Huyu bwana tulifanyaga kitu fulani. Umeona? Hata kijana wa kiume ukiwa na mambo ya upinde, ukilewa siku hiyo ndo watu tutakujua kwamba wewe una mambo ya upinde. Kwa sababu gani? Ukishalewa siri zako za ndani zinatoka. Sasa basi kama ukisema kwamba bi mkubwa alikuwa amelewa, basi ndo amefanya hivi, maanake ni kwamba alikuwa anatamani kufanya hivyo akiwa mkavu. Umeona?
Ndio
Lakini sasa baada ya kulewa ameona sasa ngoja nifanye.
tabia zake.
Yani ndo hivyo yani sasa yeye kama ndo amelewa basi ndo hivyo sasa. Maana ukilewa unajua siri ya pombe. Pombe bwana inakutolea siri zako zote ambazo ulikuwa unataka kuzifanya, unazifanya bila kuogopa. Umeona? Kwa hiyo kama ndo amelewa afu ndo akafanya hivyo, manake basi hicho kitu alikuwa anataka kukifanya way back. Ila baada ya kulewa ndo ameamua sasa akiexpose. Umeona? Kwa hiyo hamna jema hapo mwanangu.
Au sio?
Yaani kivyo vyote vile hii issue haijakaa vizuri.
Kwa hapo hauna ana namna ya kujitetea.
Namna ya kujitetea, kuna vitu vinaitwa hivi vitu nishazungumzaga sana before, ni kwamba of course kama kuna sababu nzuri wanaweza wakaielezea watu wakatulia, waielezee. Ushaelewa? Vinginevyo kila mtu atakuja na wazo lake, kila mtu ataongea kivyake anavyojua yeye. Ushaelewa? Lakini kuna watu wale wa damage control, hata kama ni jambo jeusi wanaweza wakaajiri watu wakaja wakaua iso. Mbona jambo jepesi tu?
Sasa okay, Hamisa Mobetto pa hajaambiwa, amekutana na hii habari mtandaoni. Jifikirie.
Hapo kwanza lazima kwanza kama hajui kinachoendelea lazima kwanza amuulize kwanza. Yaani hapa ni kusema ule ukweli. Kama mwanaume huwezi ukaanza kwenda kumwambia mkeo hilo jambo moja kwa moja. Aibu. Ushaelewa? Huwezi ukaenda kuongea na mkeo, unaanzia wapi? Unamwambiaje yani mkeo? Umeona? Sasa hapa itabidi kwanza Hamisa kwanza aongee kwanza na mama yake kwanza.
Mama mzazi tena.
Muulize kwamba nini tena, mbona hivi? Kuna kitu gani?
Bibi mkubwa kule ndo atajua cha kuongea kwamba bwana, bwana nimemkuta bwana yuko na binti kule au kuna hiki ile hivyo vyote vya atajua mwenyewe anasema vipi, lakini da hii issue mimi sielewi. Yani inabidi, yani lazima waongee. Yani inabidi watoke front waelezee bwana ile video bwana kuna hiki na hiki na hiki kilitokea, vinginevyo kila mtu atakuja na mtazamo wake, watazidi kuchafuliwa kinamna moja au nyingine.
Ndoa ipo amna? Kwenye swala zima la nini la kudumu, kwa iko kitu kishaenda public, kishaenda viral, hii ndoa itakuwepo au amna kaka?
Hii ndoa. Ndoa bwana hii jambo lishakuwa gumu ile.
Una asilimia ngapi?
Yani jambo lishakuwa gumu kwa sababu yani wanaishije sasa hapa baada ya hapo wanaishije sasa mtu na mkwewe yani? Wanatazamana vipi? Wakigombana kwa mfano huyu binti akigombana na mmewe wanaenda kusuluhisha kwa nani? Wakati mkwe mwenyewe ndo namna gani yembese. Umeona? Hili jambo lile lishakuwa gumu hili. Ila ndo hivyo itabidi tu sijui inakuwaje, ila ndoa inaonekana kwamba ndoa ipo, lakini sasa kwa hiki kilichotokea labda kuwe na sababu nyingine ambayo ina uzito zaidi ya ku make sense ili swala li make sense, yani kwamba kilichotokea pale ni nini.
Okay, sasa labda una kitu gani ambacho unawashauri wa mama wa kibongo hasa kwenye masuala zima wakiwa na wakwe zao wazingatie ili labda wasifike huko walipofika mama yake na Hamisa Mobeto?
Wamama wa kibongo kaa mbali na mkweo. Sawa bwana, sio wamama tu, hata wadada wakae mbali na wakwe zao wa kiume vile vile. Ushaelewa bwana, msiwe na mazoea. Unamzoea mkweo ili iweje? Dunia yenyewe ishabadilika, hii make sense vitu kama hivyo. Ukijichanganya watu watakupenyezea kweli. Ukikutana na kijana kweli wa kibongo ajitambue, mapema tu. Kwa hii michongo hii. Watu wakae mbali na wakwe zao. Kaa mbali na mashemeji, wakwe sijui nini, yani kaa nao mbali.
Sasa pale mfano Hamisa, mfano AZIZI KI angekula, wewe ungempa lawama?
Yeah.
Ungempa lawama AZIZI KI?
Yani tukizungumzia kitu kwa busara yani zaidi, haipendezi. Unakosa nini? Mbona Hamisa mkali tu? Kimekuvutia nini kwa mama yake?
Sasa mfano ndo ile, yani unajua mwanaume ana ile motion ya haraka haraka na nini?
Hapana, wewe utakuwa ni fisi.
Tamaa.
I make sense yani. I make sense.
Hai bana, mwanetu anakwambia it makes sense kwa upande wa yes, hilo jambo ambalo linaendelea la Hamisa Mobeto pamoja na AZIZI KI, lakini vile vile pamoja na mama yao mama mkwe wa AZIZI KI. Bana, mambo ni mengi. Sasa kuna kitu gani ambacho unatuambia hapo kwenye shusha kwenye comment hapo, alafu usahau kusubscribe, tutakuwa umetisha kinoma noma.